Kuna ule msemo unaosema kwamba wanandisi ila wanankubali kiaina ambayo bana, msemo huo watu wengi hupenda kuutumia pindi ambapo wanaona wao wana mafanikio fulani hivi, lakini pia wakiamini kwamba kila mtu atakuwa lazima awe ana appreciate kwa sababu ya kitu kile pale. Basi hapa nikiwa moja kwa moja namzungumzia mwanadada Nandy ambaye always tumemuona akiwa sasa hivi kwenye kushindanishwa sana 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 na mwanadada kutoka pale Usafini, yani nazungumzia Zuchu, ambapo tumeona kuna bifu kubwa sana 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 ambalo watu wana create kati ya Nandy na Zuchu, lakini wenyewe wakionekana wako poa. Lakini pia kitu ambacho unachotakiwa kukijua ni kwamba bifu pia ni zito sana kati ya Nandy na Gigy Money. E bana, lakini watu wengi wamekuwa wakiona kwamba hili bifu lazima liende tu far, liende mbali sana kwa sababu hapa ni two different world in the same nation. Ndivyo ambavyo naweza kusema hivyo kwa sababu tunajua siku zote wanawake ni watu ambao hukasirika mapema bila kuzingatia kwamba wanakasirishwa na kitu gani, kwa sababu tumeona siku zote kwamba wanawake bwana, ugomvi wa wanawake usiuingilie. Lakini bwana, kutokana na kitu alichokifanya Nandy, imefikia hatua mpaka mtu mzima Diamond Platnumz sasa ameanza kumappreciate Nandy na kuona kwamba ni msichana ambaye anaweza siku zote. Lakini ni kwa nini nimekuambia mtu mzima Diamond Platnumz anamuappreciate Nandy kuliko hata Zuchu? Basi we tulia hapo hapo, lakini pia subscribe, lakini usisahau kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Kama unakumbuka siku ambayo Nandy aliweza kwenda kupiga EP yake live, ambapo mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kuongea kitu na akasema kwamba kitu ambacho anamsisitizia Zuchu ni kwamba kutozalau dada zake ambao wamemtangulia katika gemu, hiyo itamfanya azidi kuwa juu sana. Kwa hiyo hapo moja kwa moja ikimaanisha kwamba usemi huo ulikuwa unamlenga moja kwa moja Nandy, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimshindanisha Zuchu na Nandy, kitu ambacho si kweli hata kidogo, kwa sababu hauwezi kumlinganisha legendary au legendary na mtu ambaye ameanza hivi karibuni. Utakuwa sana ni utomvu wa nidhamu, utakuwa unakosea sana kwa sababu watu hawa bwana ni watu wawili tofauti kabisa, lakini tukiangalia kama vile wanaimba kitu ambacho kinafanana, na ndio maana watu wengi wanapenda sana kuwapambanisha, lakini pia watu wengi wakitaka kabisa watu hao wasipambanishwe, kwa sababu kila mtu ana ufalme wake katika sehemu fulani. Hivyo basi wangewacha wenyewe waendelee kufanya kazi na wala si kingine. Lakini bwana, kutokana na hayo, na tunajua kabisa kuna bifu zito kati ya Nandy pia na Gigy Money. Basi katika pitapita zangu watu wakawa wanasema kwamba siku zote bwana Nandy ni genius sana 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 sana, na watu wakawa wanampa pongezi za nguvu kutokana na kitu hicho hicho, na watu wakiwa wanamwambia endelee kufanya hivyo hivyo kwa sababu kitu anachokifanya ni kizuri kabisa. Lakini wakaendelea kusema kwamba kutokana na kazi anazozifanya au kutokana na maendeleo anayoyafanya, basi kuna watu wanapata wivu sana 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 kufikia hatua sasa mpaka wanataka kujinyonga au wanataka kufa kutokana na mafanikio unayoyapata, na hiyo moja kwa moja ikiwa inamlenga Gigy Money, Gigi Mapesa, kwa sababu tunajua ni ugomvi gani ambao upo kati ya Nandy na Gigy Money, ambapo mpaka sasa hivi haijajulikana sana ama chanzo kikubwa cha ugomvi wao kilitokana na nini, lakini Gigy Money aliweza kufunguka kwamba yeye waligombana kwa sababu alichukuliwa Alichukuliwa deals zake na Nandy, lakini pia Nandy inaonekana akiwa na tabia za ushirikina. Ndivyo Gigy Money aliweza kufunguka kwamba Nandy anakuwa na tabia za ushirikina sana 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 sana, na ndio maana anajifanya mtu wa Mungu lakini hakuna chochote. Hayo yalikuwa maneno ya Gigy, lakini basi watu wakawa wanamsisitiza kwamba yeye Nandy aendelee kufanya kazi, awache watu waongee, wafanye nini, yeye aendelee tu kufanya kazi, aache kutuma na matimu zao bogus kuongea ushuzi kwa dry page zao, yani kwamba watu wafanye ujinga, wafanye kila kitu, lakini yani wao sijui wafanye nini, lakini wakamwambia kwamba Nandy aendelee yeye kufanya kazi zake, alafu wakimaliza hivyo sasa waende katika press conference wakafanye huo ujinga. Lakini mwenzie Nandy yeye anachokifanya anaita press conference kwa ajili ya kutangaza brand yake, na hivyo watu wakamshauri Nandy waendelea kupiga kazi, hajui kuwa every publicity is good publicity. Yani bana, ukiwa na ushawishi mzuri katika jamii, always wewe utakuwa mzuri tu katika jamii, na ndio maana Nandy anaonekana pia kukubalika na jamii kutokana na vitu anavyovifanya. Japo kuna maswali mengi sana kwamba Nandy je, ana uwezo wa kufanya vitu kama vile, ambapo swali hilo halibaki kwa Nandy bali linabaki kwetu sisi, kwa sababu Nandy si kama Nandy, sisi ndiyo mashabiki zake na tunaweza kujua A to B, A to Z bila yeye mwenyewe kufahamu hilo, kwa sababu ukimwangalia tu kutokana na mtu mambo yake anayoyafanya au nini, unaweza ukasema hela hii kweli anayo au hela hii hana. Lakini kwa hilo limekuwa gumu sana kulitolea ufafanuzi kwa sababu watu wanaona kama vile hela ni nyingi, lakini Nandy kama vile ni mdogo. Unachotakiwa kujua bwana, NB ndicho kifupi cha kampuni yake ambayo inajulikana kwa jina la Nandy Bridal, ambayo ni kampuni kubwa sana na itakuwa inahusika na mambo mengi sana, lakini pia katika wedding plan itakuwa inahusika kuanzia mwanzo mwisho, lakini pia birthday parties zitakuwa zinahusika, lakini car rental pia zitakuwa zinahusika, lakini salon pia zitakuwa zinahusika, spas pia zitakuwa zinahusika, special custom made crown na VIP treatments pia itakuwa inahusika. Hivi sasa basi, kutokana na mambo hayo, watu wengi wamesisitiza kwamba hebu tafadhalini jamani, tafadhalini, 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 hebu msijaribu kufananisha biashara yani msije mkafananisha biashara ambazo anazifanya Nandy na biashara nyingine za ajabu ajabu. Hao ni mashabiki wa Nandy ambao wamekuja juu sasa na kucharuka kwamba Nandy kama Nandy yeye hafanyi kitu chochote ama hafanyi ujinga wowote, bali yeye anachokifanya ni kitu kimoja tu, ni kitu kimoja tu ambacho kitu chenyewe wala si kingine, bali ni kuhakikisha kwamba yeye anadili na biashara na wala hawezi kushindana na biashara fulani za ajabu ajabu. Basi akasema wewe kama umeamua kuwa katika ile grupu la washamba washamba, basi unaweza kwenda kuungana nao huko, lakini kwa Nandy hayupo katika grupu hilo la washamba. Ndivyo watu walivyozidi kusisitizia na mashabiki walivyozidi kusisitizia kuonekana kwamba hawezi kumkompea Nandy na Gigy Money ikiwa wao wenyewe wanaona kabisa ni level mbili ya tofauti kabisa. Japokuwa Gigy Money ameweza kumtangulia Nandy, lakini imeonekana kwamba Gigy Money amepitwa kimaslahi na Nandy. Hivyo basi watu wengi kusema kwamba kutokana na mafanikio anayoyapata Nandy, na ndio maana Gigi Mapesa, Gigy Money anaweza kupata tabu sana, roho inamtoka kwa sababu tu ya mafanikio ya Nandy, ambapo mpaka sasa hivi Nandy hajaweza kufunguka chochote, bali ni mashabiki wa Nandy na Gigi. Lakini hatuna uhakika, je, mashabiki hao wanatumwa na Nandy au wanatumwa na nani? Mimi sijui, lakini unachotakiwa kujua tu kwamba ni hivyo bana, na mziki uko hivyo. Saluti kila mtu amempa Nandy kwa kutokana na kazi anazozifanya. Bana, mimi naomba ni sign out, lakini tu usisahau kusubscribe, lakini kutani on notification yako itasaidia sana wewe kukupatia habari zetu za hapa hapa Da Live Trends.